Yesu anarudi, lakini pia maisha yako na mahusiano yako na Mungu yakawa sawasawa, yasikuondoe katika mstari wa wokovu wako. Lakini kitu kingine hapa tunakiona kwenye Biblia sasa, watu wengine hawakuwa na ndoa. Hiyo utaisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 28. Hawakuwa na ndoa kwa sababu ya uamuzi wa kujitolea kabisa kwa Mungu. Kumbe kutokuoa pia kunampa mtu nafasi ya kujitolea au kujiweka wakfu kwa Mungu, kuishi tu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Sina maana walioko kwenye ndoa hawatendi mapenzi ya Mungu, lakini kuna yule mtu ambaye amechagua fungu hilo kwamba maisha yake yote atamtumikia Mungu peke yake, sio kwenda kumtumikia mwanamume wala mwanamke kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine tunakiona kwenye Biblia, watu wengine kwenye Biblia hawakuwa na ndoa kwa sababu ya kukosekana mwamini au waaminio wanaofaa kuolewa au kuoa. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 39. Korinto wa kwanza 7:39, naomba hiyo usisome kwa sababu ya muda. Sasa kuna watu hawakuwa na ndoa kwa sababu hawakuona mtu anayefaa. Yaani ndani ya kanisa una sechi sechi, unaangalia angalia na umejiridhisha, labda umemwomba na Mungu, sijui ni Mungu gani asiyejibu huyo, alafu Mungu anakuonyesha katikati ya kanisa lenu, katikati ya washirika 1000, anakuonyesha wote hawakufai kuwaoa. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna watu hawakuoa wala kuolewa kwa sababu ya kuamini kwamba hamna anayefaa kuwa mke mwema.